Zaidi ya wanafunzi 500,000 wa kidato cha nne ambao wanatoka katika shule 5371 hapa nchini wameanza hii leo mtihani wa taifa, ambapo kwa mujibu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, mwaka huu kuna ongezeko la watahiniwa 8633 sawa na asilimia 1.6 kulinganisha na mwaka jana. Miongoni mwa watahiniwa hao ni Seleman Joseph Bundala aliyezaliwa na ulemavu wa kichwa kikubwa akiwa anaishi Kigamboni, Dar es Salaam, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wanafunzi 117 wenye ulemavu katika sekondari ya Pugu.
Hali yangu kwa kifupi inaenda vizuri kwa sababu nilianza form 1 nikafaulu, nikapelekwa form 2 pia nikafaulu, form 3 tukafanya testi nikafaulu, na sasa niko form 4. Mtihani huu wa mwisho nitajitahidi ili nipate kufaulu vizuri na pia nitasoma sana.
Wakati tunampokea Selemani hapa hakuwa ameimarika kama ilivyo sasa. Kwa hiyo kuja kwake hapa kumemfanya aimarike na changamane na jamii na aweze kufiti kwenye jamii. Lakini si tu hilo kuchangamana kwenye jamii, Sele sasa anafanya vizuri kitaaluma. Alikuja hana uwezo, alikuwa Sele hawezi kufua, alikuwa Sele hawezi kufanya mambo mengine kama watu wengine. Leo hii Sele yule aliyeingia hapa sio huyu Sele anayekwenda kuhitimu kidato cha nne. Na nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, Sele huyu atatoka na daraja la kwanza kama sio la pili. Jamii siwafiche. Hawa 117 ambao tunao hapa Pugu Sekondari wanasoma katika madarasa ya kawaida, wanasoma na wenzao pamoja, lakini kubwa zaidi wanafanya vizuri hata kuliko watoto ambao hawana changamoto zozote. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kama ikitokea umepata mtoto mwenye changamoto yoyote, aidha mgongo wazi, kichwa kikubwa, ameparalyze, usimfiche. Shule kama Pugu, Benjamin Mkapa, Jangwani kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni shule ambazo ziko maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.